Dogo, najua kesho itakuwa kubwa. Ofisi yangu mimi naanza kidogo dogo, najua kesho itakuwa kubwa. Madamu Mungu yupo, madamu Mungu yupo, eh. Najua mimi nitashinda tu. Utukufu wa mwisho huwa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Utukufu wa mwisho huwa nyumba yangu utakuwa mkubwa jamani kuliko wa kwanza. Daudi, Daudi.
Yes, umekuwa ukimsikiliza Eli Steve kutokea Arusha, kijana wa Madam Pendo, ambaye amekuwa akiendelea kuimba katika video hii ambayo umekuwa ukitazama. Amekuwa baraka katika mkutano uliokuwa ukifanyika hapa kwa siku 7 mfululizo. Na hapa nitakuwekea mahojiano yetu tuliyofanya pamoja naye kwa njia ya simu. Ni yapi maoni yake na mtazamo wake kulingana na huduma hii? Twende pamoja, tunaunganisha. Asante.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama, nashukuru Mungu.
Ninazungumza na Eli Steven.
Ndiyo, nazungumza na Eli Steven.
Amina, amina. Tumejaribu kutafuta mawasiliano yako kwa sababu na wewe ulikuwa mmoja wa wale wahudumu ambao walihudumu katika viwanja vya Mererani. Amen. Habari ya huduma?
Anashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, naendelea vizuri kabisa, nashukuru Mungu.
Okay, tunaomba kuzungumza na wewe kwa habari ya kile ambacho kimetokea katika mkutano na maoni yako.
Kiukweli mkutano ulikuwa mzuri sana, tulimwona Mungu akiponya, akifungua watu, watu walifunguliwa, watu walipokea vizuri sana mkutano na watu waliokoka. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu.
Amen. Eli Steven, unapatikana wapi na ni ipi huduma yako na unapatikana katika kanisa gani?
Mi napatikana jijini Arusha. Napatikana jijini Arusha, kanisa la Nuru ya Neno la Ushindi Pentecoste,
Chini ya mchungaji
chini ya mchungaji Deogratias Uhwelo.
Na unatumika katika huduma gani?
Anatumika kama mwimbaji na pia nahubiri hubiri.
Okay, kwenye mkutano huu ulikuja kama nani? Kama mhubiri hubiri ama mwimbaji?
Nilikuja kama mwimbaji.
Naomba utupe sehemu ya wimbo wako kidogo ambao uliuimba pale.
Niliimba nyimbo nyingi sana, lakini mmoja wapo ambao naupenda sana niliimba wimbo unasema utukufu wa mwisho. Naweza nikaimba kidogo.
Unaweza ukaimba kidogo.
Utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa sana sana kuliko wa kwanza.
Utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
Amen, amen, amen. Tunashukuru sana baba.
Amina, amina, amina.
Amina. Labda nikuulize swali. Nini unaweza ukazungumzia dhidi ya mchungaji mwenyeji wa kanisa la Calvary ambaye ndiye aliyeandaa mkutano huu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amefika baraka kwetu sana. Kwanza tu nimpongeze kabisa kwa sababu kwa watu waliofika hapo walikuwa wengi sana, lakini ametuhudumia, ametuombea, yaani Mungu sana. Kiukweli amefanyika mchungaji wa baraka sana Mererani, na sehemu zote nilizotembea sijawahi ona Mchungaji wa namna yake. Kwa hiyo kweli kweli kweli, Mungu ambariki sana.
Amen. Wewe ni mzoefu kidogo wa kihuduma na umefanya huduma nyingi hapa Tanzania. Labda nikuulize swali, ni ipi tofauti kati ya huduma nyingine ambazo umewahi kufanya na mkutano ambao umefanyika?
Tofauti ni kubwa.
Mm.
Tofauti ni kubwa sana.
Mm.
Niseme tu kwamba
Mm.
namna mkutano ulivyofanyika na sehemu nyingine kuna utofauti, kwa sababu mchungaji mwenyeji, jinsi kupokea watu kama alivyotupokea na sehemu nyingine ni tofauti kabisa. Lakini pia udhihirisho wa nguvu za Mungu na ibada zilizofanyika hapo kwenye mkutano zilikuwa za tofauti kabisa kabisa na mikutano mingine. Mungu alikuwa anashuka na kiukweli Roho Mtakatifu alifanya jambo kubwa sana.
Amen. Labda nikuulize sasa, ndugu Eli, wewe kama kijana ulimfahamu vipi mchungaji wa kanisa la Calvary, mchungaji Upendo? Ulimfahamu vipi mpaka ukafikia kiwango hicho cha kuhudumu pamoja naye katika mkutano huu? Mlikutana njiani, ulikutana naye redioni, studio, ama ilikuwaje kuwaje kukutana na wewe? Maana si mkutano wa kwanza ambao tumeweza kukushuhudia.
Nilikutana naye kwenye huduma.
Eneo gani?
Nilikutana naye kwenye huduma sehemu moja inaitwa Vumari, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Mm.
Sehemu moja inaitwa kijiji cha Vumari, huko tulikutana naye kwenye huduma. Kiukweli siku ya kwanza nilipomuona anafanya huduma, alikuwa ni yeye ndio mhubiri.
Mm. Mm.
Kiukweli toka niokoke sijawahi kuona, yani sijawahi kuona. Ni kiukweli huduma ile ilinibariki sana.
Mm.
Lakini naweza kusema kwamba yeye ndio mchungaji wa kwanza kabisa kuniwekea mikono kwa ajili ya kuombea huduma yangu.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Amina, amina. Ni nini wito wako kwa vijana wenzako ambao wanaweza wakatazama ama kusikia sauti yako katika media zetu?
Vijana waokoke, wampende Mungu, waokoke, waje kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kuna kila kitu.
Amen, amen. Mungu akubariki sana ndugu yetu Eli.
Asante sana, asante sana, asante sana, mbarikiwe.
Amen. Na labda unaweza katueleza, tumeona matangazo ya mkutano unaofuata katika kijiji cha Vumari. Tueleze, utakuwepo?
Sijajua bado, lakini nahisi nitakuwepo.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Lihimidiwe jina lako. Kuwa na dogo, najua kesho itakuwa kubwa. Ofisi yangu mimi naanza kidogo dogo, najua kesho itakuwa kubwa. Madamu Mungu yupo, madamu Mungu yupo, najua mimi nitashinda tu.